على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى tukiendelea na darasa zetu za baada salati al-maghrib, ambapo leo ni barnamij ya darasa ya asira an-nabawiyya, sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tarehe yake. Tukisoma darasa hii kupitia kitabu hiki adhim Rawdatul Anwar min sirati an-nabiy al-mukhtar للعلامة المحدث صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى. Na leo ni lailatu الثلاثاء, huu ni usiku wa Jumanne, الثامن والعشرين, usiku wa tarehe 28 min shahri llahi Dhulhijja, ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja mwaka 1446 Hijiria. Bado darasa yetu hii asira inazungukia katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kutoka Makka kuja Madina, lakini na yale ambayo yalijiri baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufika hapo Madina. Darasa ya mwisho tuliyosoma ni a'malu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil Madina, matendo mbalimbali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Madina. Tukaona kwamba baada ya Mtume alaihi salatu wassalam kutulizana katika mji wa Madina ulionawirishwa kwa kufika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja kwa moja Mtume akaanza kuyapangilia mambo ya kidini na mambo ya kidunia, sambamba na kuendelea kwake alayhi salatu wassalam na kufanya da'wa, kulingania watu kwa Allah. Miongoni mwa kazi za mwanzo ambazo ameziasisi Mtume alayhi salam hapo Madina, tukaona ni almasjidu an-nabawiyu, ni kuanza kujenga msikiti wake, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kadhalika tukaona amali nyingine aliyoifanya alayhi salatu wassalam ni al-adhanu, ni kuweka adhana, wito huu wa kuwaita watu kuja msikitini kuswali. Tukaona historia ya kupatikana kwa hii adhana na zile hatua zilizopita mpaka leo tunaadhini sisi adhana hii tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kuwaita watu katika sala. Kazi hii aliifanya Mtume alayhi salam mwanzo mwanzo hapo Madina. Kazi nyingine kubwa aliyoifanya Madina ni almuakhatu baina almuhajirin wal ansar, ni kujenga undugu baina ya masahaba wa kimuhajirin, wale wahamiaji waliotokea Makka, pamoja na ndugu zao wenyeji wa Ansar, wenyeji wa Madina. Mtume alayhi salam alijenga mafungamano baina yao makubwa ya kindugu, na tuliona sisi kupitia darasa hiyo kwamba hao wenyeji wao ambao ni watu wa Madina al-Ansar ni watu walikuwa na kifua kipana cha kuwapenda wageni, lakini si hayo tu, walikuwa hawana choyo wala hawana gubu kwa vile ambavyo ndugu zao wageni wanapewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa hawapati choyo katika moyo. Lakini kubwa zaidi katika sifa za Ansar, walikuwa wanawatanguliza ndugu zao wanaotokea Makka katika mambo mbalimbali, hata zaidi ya nafsi zao, ijapokuwa watakuwa na hitajio na wao, Lakini kwa ule undugu na mahaba waliokuwa nayo, huwa walikuwa wakiwatanguliza wenzao. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baina almuhajirin wal ansar. Tukaona pia undugu huu wa kidini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliupa nguvu pale ambapo alipowaunganisha baina yao, akajalia kwamba kila ansari, kila mtu mmoja mwenyeji wa Madina, basi aungane na mtu mmoja mgeni kutokea Makka, wawe ndugu wawili, washirikiane zaidi wanavyoshirikiana ndugu wa damu. Ndio lile tukio ambalo lilifanya Mtume alayhi salatu wassalam, faakha bainahum ala almuasati. Mtume alayhi salam akawafanya ndugu almuhajirun wal ansar juu ya kupigana tafu, kusaidiana na kuliwazana, bali ilifikia mahali aliwaunganisha ikawa wanarithiana. Almuhajiri yarithu min al-ansar idha mat wa kadha al-aks. Ikawa sahaba muhamiaji anaweza akamrithi sahaba wa kiansar ikiwa atakufa, na hivyo hivyo kinyume chake. Watu walikuwa wakirithiana pasi na kuwa na undugu wa damu. Lakini hukumu hii baadaye ya kurithiana ilikuja ikafutwa, ikabakia wenye kurithiana ni wale ndugu wenye kustahiki ambao wamepewa mafungu yao kwenye sheria, na mtu kando ikawa hana mirathi zaidi ya kupewa wasia, wasia wa marehemu, wasia ambao hutaki kuzidi theluthi moja ya mali. Na undugu huu ulifanyika katika nyumba ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Kiansari huyo al-Khazraji Anas. Mtume alayhi salam alifanya tukio hili katika nyumba ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Tukaona matukio ya kufurahisha kwa namna masahaba walivyokuwa ndugu. Walimletea rai Mtume alayhi salam, hasa watu wa Madina wale wenyeji, kwamba sisi tuna mashamba makubwa ya mitende, basi twakuomba Mtume alayhi salam uyagawanye mashamba haya baina yetu. Mtu analeta shamba lake, Mtume alayhi salam aligawe mara mbili, nusu achukue yeye mwenyewe mwenyeji, nusu ya shamba achukue mgeni ndugu yake. Mtume alayhi salam hakulikubali jambo hili, lakini maansari nao hawakurudi nyuma, wakaleta rai nyingine kwamba basi mashamba yani ni ya kwetu, hawa ndugu zetu waingize nguvu zao, wayalime na wayasimamie, alafu tushirikiane kwenye mavuno. Wakati wa kuvuna tugawane sawa sawa, iwe wao wametoa nguvu na sisi tumetoa mashamba. Rai hii Mtume alayhi salam akaikubali, na tukaona Saad ibn Rabi' yeye alikwenda mbali zaidi, Al-Ansari radhiyallahu anhu. Saad ibn Rabi' alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, na Mtume alayhi salam alimuunganisha sahaba huyu Saad na ndugu yake Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf al-Makki, anatokea Makka, muhajir. Saad ibn Rabi' alifikia kumwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, ndugu yangu, igawe mali yangu nusu mbili, mali yangu yote igawanye mara mbili, nusu chukua wewe, nusu niachie mimi. Kisha akamwambia, na nina wake wawili mimi. Sasa tizama katika wake zangu wale wawili ambaye unampenda kabisa, unitajie jina lake, ni mwanamke fulani, mimi nitamwacha na eda yake ikimalizika utamuoa wewe. Unaonaje hiyo? Lakini pia masahaba wa kimuhajirin hawakuwa walafi wa mali za ndugu zao, na wala hawakuwa watwana, walikuwa waungwana. Mtu muungwana ukimnyooshia mkono na yeye ananyoosha kwake, si ndio? Sio ukimnyooshia mkono yeye ndo ananing'inia sasa, anataka kubembea.
Abdurrahman akamwambia ndugu yake Saad, barakallahu fi ahlika wa malik, Allah akubarikie bwana katika wake zako na mali yako. Sihitaji hilo, mimi nionyeshe soko, mimi ni mfanya biashara, nipeleke sokoni, gulioni. Basi akapelekwa sokoni, akaanza kufanya kazi ya uchuuzi, kuuza na kununua, mpaka akawa ni mfanya biashara mkubwa katika suq la Bani Qainuqa, mpaka akapata fedha na uwezo kwa mali aliyochuma mwenyewe. Akaja akaoa mwanamke wa Kiansar, kindakindaki wa Madina, akaoa mtoto wa mji, baada ya kuwa tayari amekuwa ni mfanyabiashara. Kwa hivyo utaona wenyeji walikuwa wana moyo wa kutoa na kuwasaidia wageni wao, na wageni walikuwa ni watu wenye shukurani, watu waungwana, hawakuwa mzigo kwa wenyeji wao. Na hivyo ndivyo mgeni mwerevu anavyokuwa, hawi mzigo. Akifika wenyeji wanafanyaje? Wanapona na kufurahi. Tuliishia hapo darasa yetu. Haya, sasa tunaendelea darasa ya leo katika kazi ambazo Mtume alayhi salam alizifanya hapo Madina. Ukiacha hizi tatu ambazo tumezisoma, kazi nyingine ni hii: taasisul mujtama'i alislami wal ummati alislamiyya. Kazi nyingine kubwa kabisa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa tunapata mafundisho makubwa ya namna gani tunatakiwa tuijenga jamii yetu mahali ambapo ndiyo kwanza da'wa inafika. Ni mambo gani ya msingi ya kuyafanya? Tunajifunza sisi katika sira hii. Taasisul mujtama'i alislami, kuwasisi au kuiasisi jamii ya Kiislamu, wal ummati alislamiyya, na umma wa Kiislamu, uwekaji wa jiwe la msingi la kuianzisha na kuiasisi jamii ya Kiislamu, kadhalika umma mzima wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifanya kazi hii. Yakulu Sheikh al-Muallif rahimahullahu ta'ala, kanat hadhihi al-muakhatu rabtan baina fardin min al-muhajirin wa baina fardin min al-ansar. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, Safi ar-Rahman, kanat hadhihi al-muakhatu, ulikuwa huu undugu uliopatikana baina ya Ansar na Muhajirin, ulikuwa undugu huu rabtan, ni kiunganishi, baina fardi min almuhajirin, baina ya mtu mmoja katika Muhajirin, wa baina fardi min al-Ansar, na baina ya mtu mwingine katika Ansar. Undugu huu ulikuwa hivyo. Mtume alayhi salam aliwaunganisha, taakhau fillahi akhawaini akhawain, kuweni ndugu kwa ajili ya Allah wawili wawili. Kazi hii ilifanyika. Kisha anasema wa haithu innal muslimin saru ba'da ijtima'ihim bil madinati ummatan mustaqillatan, wa haithu, na pale ambapo innal muslimin, hakika waislamu, saru ba'da ijtima'ihim bil madina, walipokuwa baada ya mkusanyiko wao katika mji wa Madina, walipokuwa nini? Ummatan mustaqillatan, walipokuwa ni umma wenye kujitegemea, yani baada ya mtume kuwaunganisha wakawa sasa ni watu wamoja hapo Madina, tena wenye kujitegemea, ukawa ni umma uliosimama na misingi yake, umma huru. Hali ilipokuwa hivyo, faqad kanu fi hajatin ila tanzimin ijtimaiyin, na kwa hakika walikuwa hao almuhajirin wal ansar, faqad kanu, kwa hakika walikuwa fi hajatin, walikuwa katika haja ila tanzimin ijtimaiyin, Ya kuhitajia mfumo wa kijamii ili wapate kuwa na nguvu zaidi. Walihitaji wawekewe mfumo madhubuti kabisa wa kijamii. Si hilo tu, wa ila ta'rifin bilwajibati walhuquq alijtimaiya, na pia walihitajia katika kutambulishwa, ila taarif, na pia walihitajia katika kuzitambua au kuzitambulisha bilwajibat, kuzitambulisha au kuyatambulisha mambo ya wajib, walhuquqi alijtimaiya, na zile haki za kijamii walihitajia. Wa ila ta'rifin, na walihitajia kuzitambulisha bilwajibat, kutambulisha zile zilizokuwa za wajib, mambo ya wajibu bwana, walhuquqi alijtimaiya, na haki za kijamii. Walihitajia mambo haya, kutambua mambo ya wajibu na mambo ya haki za kufanyiana kama jamii. Si hayo tu, wa ila ibrazi an-niqat allati taj'aluhum ummatan wahida, na alihitajia katika kuziweka wazi nukta, kuziweka wazi nukta, kwa maana kanuni na miongozo, ndio maana ya niqat. Wa ila ibrazi an-niqati, na katika kudhihirisha nukta, allati, nukta ambazo taj'aluhum ummatan wahida, zitawafanya wao kuwa ni umma mmoja, mustaqillatan, tena umma wenye kujitegemea, anil akharin, kutengana na watu wengine. Walihitajia wapate nukta na kanuni za kuwaunganisha kama umma ambao unajitegemea, ili jamii yao ipate kutofautiana na jamii nyingine, kwa sababu mnafahamu hapo Madina hapakuwa na Waislamu peke yao, palikuwa na Waislamu ambao wameungana kwa sababu ya Uislamu. Hawa watu wa Madina kabla ya Uislamu walikuwa na ukabila baina al-Aus wal Khazraj, vita baina yao. Mtume akaliondosha hilo. Haya, wakapata neema ya wageni almuhajirun, wageni wakahamia katika mji wa Ansar. Mtume akawaunganisha baina almuhajirin wa madha wal ansar. Ikawa hii jamii ya Waislamu tayari ni jamii moja na ina kanuni zake na taratibu zake za kuishi. Lakini hawakuwa pale Madina ni Waislamu peke yao, palikuwa pana kundi jingine la jamii ya washirikina, palikuwa pana washirikina Madina, na kwa upande mwingine palikuwa pana Mayahudi ambao ni wakazi wa zamani wa hapo Madina. Sasa kwa kuwa tayari Waislamu wamekuwa ni umma mmoja wenye kujitegemea katika maadili yake, ni kwa namna gani wanaweza kuishi kwa usalama baina yao na baina ya washirikina ambao wako nao pale na baina ya Mayahudi. Mtume alayhi salam akahitajia kuweka misingi ya kuishi kwenye jamii yenye mchanganyiko huu. Sawa sawa, eh? Mfano wake ni kama sisi tunavyoishi katika miji yetu na nchi zetu. Waislamu tupo, lakini hatuishi wenyewe, bali hao Waislamu wenyewe wana migawanyiko ya kifikra na kimadhehebu. Haya, ukiwazingatia wote ni Waislamu, ukawatia katika mwavuli mmoja, hawako peke yao katika miji. Pana wasiokuwa Waislamu, au Mayahudi wapo, Manasara wapo, washirikina wapo, wapagani tele. Katika hali kama hii, vipi utaifanya jamii iweze kuishi pamoja? Sio kazi rahisi. Sasa kazi hii aliifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaeleza baada ya kutueleza kwamba namna jamii ya Mtume ile ya Waislamu ilivyokubaliana na kuwa moja, lakini kuna jambo jingine hapo. Wakanat fil Madina taifatani ukhrayani siwa almuslimin, na yalikuwepo katika mji wa Madina. Wakanat fil madinati Na yalikuwepo katika mji wa Madina taifatani, makundi mawili, ukhrayani, mengine mawili hayo, siwal muslimin, wasiokuwa Waislamu. Palikuwa pana makundi mengine mawili. Asema takhtalifani anhum, yanakhtilafiana hayo makundi mawili na hao Waislamu, fil aqidati wad-din, katika itikadi na nini na dini. Ni makundi mawili yenye itikadi zao na dini zao tofauti kabisa na Uislamu. Bali si kuikhtilafiana na Waislamu katika itikadi na dini tu, wal masalihi wal hajat, na yanakhtilafiana makundi hayo na Waislamu katika maslahi na katika haja. Masalih wanayoyachunga Waislamu sio yale ambayo yanachungwa na makundi haya mawili ya washirikina na Mayahudi. Vile vile haja ambazo wako nazo Waislamu sio haja ambazo wako nazo washirikina na wale Mayahudi. Katika hili pia wanakhtilafiana, wal masalih wal hajat, na wanatofautiana nao katika maslahi na haja mbalimbali. Wal awatifi wal muyul, bali wanatofautiana katika hisia na katika hobi mbalimbali. Almuyul, hobi, yale mambo ambayo mtu anayataka. Waislamu vile vile wanakhtilafiana, au makundi haya mawili makubwa ya washirikina na Mayahudi yanakhtilafiana vile vile na Waislamu katika hisia, wal awatifi wal muyul, katika hisia na hobi. Kisha anayataja makundi haya sasa. Wa humul mushrikuna wal yahud, nao ni washirikina na Mayahudi. Watu hawa walikuwepo. Sasa Sheikh anasema fa'aqada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima baina almuslimin mithaqan. Sasa hapa akafunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima baina almuslimin, katika ile ambalo liko baina ya Waislamu, mithaqan, akaufunga mkataba. Mtume alayhi salam akaweka mikataba maalumu baina ya Waislamu wao kwa wao. Wa fima bainahum wa baina almushrikin wa fima bainahum wa baina alyahudi mithaqan akhar. Kadhalika akafunga katika lile ambalo liko baina yao hao Waislamu na baina ya washirikina, na katika lile ambalo liko baina yao hao Waislamu na baina ya Mayahudi mkataba mwingine. Pakawa na mikataba tofauti. Mtume alayhi salam akaweka makubaliano na mkataba maalum baina ya Waislamu wao kwa wao, akawekea misingi ya kuishi baina almuslimin ba'dhum fi ba'd, akaweka misingi hiyo. Lakini pia akaweka misingi ya baina ya hao Waislamu na baina ya washirikina, na baina ya hao Waislamu na baina ya Mayahudi, pia akaweka misingi na mikataba tofauti. Hicho ndicho alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu tizama huu muongozo aliofanya Mtume alayhi salam. Kwanza kaijenga jamii ya Kiislamu, akaikusanya pamoja, akaiwekea mikataba yake, mawathiq. Kisha walipokuwa tayari Waislamu wana mikataba yao wao kwa wao, sasa akafunga mikataba mingine tofauti kabisa baina ya hao Waislamu na washirikina na baina ya hao Waislamu na Mayahudi. Hapa ina maana kila mmoja atachunga haki yake na atasimamia wajibu wake. Faaqada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima baina almuslimina mithaqan, na akaufunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika lile ambalo liko baina ya Waislamu akaufunga mkataba. Wa fima bainahum, na katika lile ambalo liko baina yao hao Waislamu, wa baina almushrikin, na baina ya washirikina, wa fima bainahum, na katika lile ambalo liko baina yao hao Waislamu, wa baina alyahud, Na baina ya Mayahudi mithaqan akhar, akaufunga mkataba mwingine, na hayo utayaona huko mbele kwenye ufafanuzi. Asema wakataba bidhalika kitaban, na akaandika kwa sababu ya hilo andiko, kwa maana document ikaandikwa bwana. Wakataba bidhalika kitaban, na akaandika kwa sababu ya hilo andiko. Qarrara fihi, alithibitisha ndani yake, kwa maana vilikuwepo vifungu vilivyothibitishwa ndani ya andiko hilo kama ifuatavyo. Na hapa sasa utaona hii ni mithaq ya kwanza baina ya Waislamu wao kwa wao, Wahid, kifungu cha kwanza, anna almu'minin walmuslimin min Quraish wa Yathriba wa man tabi'ahum falahiqa bihim wajahada ma'ahum annahum ummatun wahidatun min duni nnas. Albandu alawwal, kifungu cha kwanza hicho, anna almu'minin walmuslimin, hakika waumini na Waislamu, min Quraish, katika Makuraish, anakusudia wale Waislamu waliotokea Makka wa Kiquraish. Hakika waumini na Waislamu min Quraish, watokanao na Quraish, wa Yathriba, na watokanao na mji wa Madina, wa man tabi'ahum, na yule ambaye amewafuata wao, kawafuata ima Waislamu katika Quraish au Waislamu wa Yathrib, falahiqa bihim, na akaungana nao, akatoka huko alikotoka, ima ni katika bara la Kiarabu au nje, akawafuata Waislamu hawa, falahiqa bihim, na akaungana nao, wajahada ma'ahum, na akapigana jihadi pamoja nao. Wote hawa Mtume anasema annahum, hakika wao hawa wote kwa ujumla wao, ummatun wahidatun, ni umma mmoja, min duni nnas, pasi na watu wengine. Huu ni umma mmoja, Waislamu wote waliotoka Maka, Waislamu wa Madina na wale wengine waliokuja kujiunga nao, wakawa pamoja, wakapigana pamoja, hao ni umma mmoja pasi na watu wengine. Yani wakisimama wao wanasimama ni kundi moja, watu wa Maka, watu wa Madina na wengine waliokuja kutoka sehemu mbalimbali wakaungana na hao Waislamu. Hilo ni kundi moja ambalo ni tofauti na watu wengine kwanza. Kwa hivyo usije ukajitiatia katika makundi mengine ya maadui, labda kwa kuwa una damu nao au ni wafanya biashara wenzio. Waislamu wakisimama kama Waislamu ni wote. Sasa thaniyan, kifungu kingine, wa anna adaa diyatihim wa fidaa asirihim baina almu'minin yakunu hasaba al'urfi sabiq. Na hapa ni pale ambapo zikitokea jinai baina yao, labda baadhi wakawajeruhi wengine au wakawaua wengine, yakatokea mambo ya jinai baina ya Waislamu wao kwa wao. Maelekezo ni haya: wa anna adaa diyatihim, na kwamba hakika utekelezaji wa kombozi lao, dia kombozi, wa fidaa asirihim, na kuwakomboa mateka wao, baina almu'minin, baina ya waumini wao kwa wao, lau kama yakitokezea makosa pakahitajika adia, itolewe adia, ile fidia ambayo ni haki ya auliya almaqtul, haki ya mawalio waliouawa, au pakahitajia kukolewa mateka baina almu'minin, baina ya waumini, kama vile kuwaacha huru baadhi ya watumwa ambao walitekwa na sasa wamekuwa ni Waislamu, wanashikiliwa na Waislamu. Mfano kukomboa mateka kama hawa na kutoa hizo fidia za mauaji. Mtume akasema yakunu hasaba al-urfi sabiq, mambo haya yatakwenda yatakuwa kwa mujibu wa utamaduni uliotangulia, kama vile watu walivyokuwa wakifanyiana hapo Madina, wakitoa dia, wakiwakomboa Mateka, utamaduni ule utaendelea kwa mujibu wa urfu. Mtume hakuleta sheria mpya katika hili baina ya waumini. Wa annahum, na kwamba hakika wao, yansuruna almu'minin, wanawanusuru waumini, fil fidai wadia, katika fidia na komboo la mauaji. Maana yake nini hapa? Hata ikihitajika Waislamu kumchangia mwenzao ili kumsaidia kulipa fidia anayodaiwa au kulipa dia, labda ana damu ya mtu katika shingo yake na tayari hesabu ya dia ishatolewa, inafaa kumnusuru mu'min kwa kumsaidia, mkachangishana mkamsaidia kutoa. Wa annahum yansuruna almu'minin, na kwamba wao watawanusuru waumini fil fidai wadia, katika fidia na dia. Kipengele hicho. Kipengele kingine, wa annahum, na kwamba hakika wao yaqumun dhidda almufsidi albaghi, na kwamba hakika wao kwa ujumla wao watasimama, kwa maana kiutetezi. Wa annahum yaqumun, na kwamba hakika wao watasimama dhidda almufsidi albaghi, dhidi ya mfisidifu, dhidi ya muovu, albaghi, mwenye kuchupa mipaka kwenye uadui, adhalimi, mwenye kudhulumu, watasimama dhidi yake kayadin wahida, kama vile ni mkono mmoja. Walau kana waladu ahadihim, ijapokuwa atakuwa huyo dhalimu huyo fisadi huyo, hata kama atakuwa ni mtoto wa mmoja wao, watakuwa dhidi yake muovu huyu wote, bila kutazama ni mwanangu. Haya, kifungu cha nne, wa annahu la yaqtulu mu'minun mu'minan bikafir. Kifungu kizito kabisa hichi. Wa annahu, na kama mambo yalivyo, la yaqtulu mu'minun mu'minan, hamuui mu'min kumuua muumini mwingine, bikafirin, kwa sababu ya kafiri. Labda ikitokea muumini mwenzako kamuua ndugu yako katika makafiri, muumini huyu hawezi kuuliwa kisasan kwa sababu ya kumuua kafiri abadan. Wa annahu, na kama mambo yalivyo, la yaqtulu mu'minun mu'minan bikafirin, hamuui mu'min kumuua muumini mwingine kwa sababu ya kafiri. Wala yansuru kafiran ala mu'minin, na wala hatomnusuru kafiri juu ya mu'min. Mu'min hawezi kumtetea kafiri juu ya mu'mini mwenzake, hapana. Vifungu hivyo vinawekwa baina almu'minin. Khamisan, kifungu kingine, wa anna dhimmata Allahi wahidatun, na kwamba hakika dhima ya Allah ni moja, teteo. Dhima ni teteo, kukaa chini ya utetezi. Wa anna dhimmata Allahi wahidatun, na kwamba dhima ya Allah, utetezi wa Allah ni mmoja tu, kwa maana unafanana kwa wote. Anasema Mtume alayhi salam katika vifungu hivi, maana vimekuja katika hadithi inda Ibn Majah, Fayujiru alaihim adnahum, na anampa himaya, kwa maana Allah anampa himaya. Fayujiru alaihim, na anampa himaya juu yao, adnahum, yule mdhaifu wao, yule mnyonge wao. Dhima ya Allah inafanana kwa waumini wote, kama vile ambavyo anavyopewa himaya mwenye nguvu, mwenye mali, basi hivyo hivyo himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuhusu hata yule mnyonge. Annasu sawasi, watu wote wako sawa. Wa anna dhimmata Allahi wahidatun, na kwa hakika dhima ya Allah ni moja. Fayujiru alaihim adnahum, na anampa himaya juu yao yule mdhaifu wao, yani fadlan an a'lahum wa an kabirihim, wote wanapata haki.